Si ya bila kipimo, it is not absolute, ambapo mahakama inabidi kulinda haki za mashahidi na haki ya kusikilizwa kwa usawa wa pande zote mbili. Lakini mahakama ina jukumu la kulinda usalama wa mashahidi, faragha zao, usalama wao, wa watoto wao, familia zao au maslahi mengine yenye uzito. Sasa agizo la Mahakama Kuu kwenye ile shauri la Miscellaneous Criminal Application namba 17 059 2025, maagizo yalikuwa ni ya kuhifadhi, maagizo hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Katika information walieleza kuna mashahidi wa kiraia na mashahidi ambao sio wa kiraia. Kwa hiyo maamuzi ya Mahakama Kuu yalitoa agizo kulinda au kuhifadhi utambulisho wa mashahidi wa kiraia. Pili, ilitoa maelekezo au amri marufuku ya kusambaza, kuchapisha nyaraka au ushahidi utakaoficha utambulisho. Na tatu, agizo kwa upande wa mashtaka kuyafanyia uhakiki au uhariri au kuandaa muhtasari bila utambulisho na ruhusa ya kutumia majina ya utani kwa mashahidi wa kiraia, civilian witnesses. Uchambuzi na hitimisho. Kanuni ya mahakama ya wazi. Mahakama inatambua umuhimu wa kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya mshtakiwa kuwa, yani kusikilizwa kwa umma. Umma unapaswa kusikiliza shauri. Haki ya mshtakiwa kusikia muhtasari wa taarifa na ushahidi ni msingi katika committal proceedings. Kwa hiyo mahakama hii haitofunga taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani kufanya in camera, haitafanya hivyo, bali mahakama itaruhusu committal proceedings kufanyika kwa uwazi. Lakini tofauti kati ya kuhudhuria mahakamani, yani open court, na kuchapisha, mahakama inatambua tofauti, yani uwazi kwenye open court ambao unaonyesha ufikiaji wa umma mahali pa kusikiliza shauri na kuhudhuria. Lakini pia kuna wakati wa kuchapishwa au kuenea, ikiwa pamoja na uchezaji wa moja kwa moja wa proceedings au mwenendo mtandaoni, kwamba huu kunapanua wigo wa maudhui hadi hadhira kubwa kufikiwa na kunaweza kufichua taarifa wakati mwingine kwa hadhira ambayo Mahakama Kuu imekataza. Madhumuni na wigo wa maagizo ya Mahakama Kuu. Maagizo ya Mahakama Kuu yalilenga kulinda utambulisho na usalama wa mashahidi wa kiraia. Maagizo au maelekezo ya Mahakama Kuu yalitaka Jamhuri kuyasaga na kuhariri taarifa za mashahidi kabla ya kusomwa kwa ajili ya kupeleka kesi, yani kwa ajili ya committal proceedings, au kuandaa muhtasari bila vitambulisho.